Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana na kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, ni siku nyingine tena kumekucha, tumshukuru Mwenyezi Mungu, tupo salama salimini. Lakini kwa wale wote ambao wenyewe wanajisikia sikia vibaya, afya zao kidogo zina mgogoro, tunaombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwaponya haraka, muweze kuwa na afya njema kama siku zote. Tupo hapa na Harmonize, Konde Boy Mjeshi. Siku ya jana bana, usiku kwa mkia leo saa 6 aliweza kuachia albamu yake rasmi. Albamu yake rasmi aliweza kuachia, albamu yake inaenda kwa jina la High School. High School kiukweli ni high school. Unajua mtu akisema kwamba high school maana yake ni level, ni elimu ya juu. Sasa of course albamu yake nilikuwa nataka nisubirie nione kama kweli ina sadifu yaliyomo. Tulikuwa tunaona vionjo, baadhi ya nyimbo alikuwa anatoa, anatuonyesha na anajaribu kusema kwamba hii itakuwa ni moja ya ngoma kutoka kwenye albamu yangu ya high school. Na tulikuwa tunamsifia tunasema kwamba da, of course ni ngoma kali, ngoma kali, ngoma imesimama, vitu kama vile. Sasa jana usiku wa kuamkia leo saa 6 rasmi kabisa akawa ameingia na akatoa, yani rasmi akawa ameachia albamu yake. Na albamu yake kikweli nimesikiliza, iko vizuri sana. Ameachia albamu yake akiwa kwa Los Angeles, California, na alikuwa na ana pop champagne kama kawaida, so unajua wasanii wetu. Kwa hiyo anafurahia, yupo mwenyewe tu kishikaji na wana baadhi, kwa sababu yuko ugenini kule. Huenda angekuwa Tanzania tungeona kina Baba, tungeona watu wengine tofauti tofauti kwenye kutambulisha albamu yake, lakini alikuwa kule na watu wachache washikaji waliokuwepo. Ameweza kuachia rasmi albamu yake na kaja kuandika ujumbe huu. Kwanza hebu tuangalie kwanza video hiyo, akiwa anafanya kipati fulani cha kufungua albamu yake.
This is original Tanzanian sound.
No motherfucking hell!
Let me take it out to the world. Where your ma?
I can't believe this!
Kama ulivyotaka kuangalia hiyo video hapa, akaja kusema kwamba haters will hate cause I'm heavyweight, kwamba najua wale wachukiaji watachukia kwa sababu mimi ni mzito zaidi, nina uzito wa hali ya juu, najua mtaumia sana. Akasema kwamba I got no time to waste, sina muda wa kupoteza. Novemba 5 tayari ishafika, is here now. High School is out in all digital platforms. Kwa hiyo unaweza kwenda kwa download, kwa streams, vitu kama vile ukasikiliza albamu hiyo ya kijana Konde Boy Mjeshi. Anakwambia anajua haters watachukia kwa sababu yeye ni mzito hapimiki. Yeye ni mzito hapimiki, na rasmi imeshaingia mjini albamu yake, na watu mnakaribishwa kuendelea ku download na kustream vitu kama vile kumchangia kijana wetu aweze kufanikisha malengo yake. Unajua mtu anapotoa kitu maana yake anataka hiyo ni kama biashara yake, anatoa bidhaa muweze kununua, mkasikilize, mkafanye nini ili aweze kupata pesa pia. Kwa hiyo anawakaribisha watu wote mkaangalie na mkasikilize albamu yake ya High School imetoka siku ya jana. Namuona hapa huyu anasema kwamba huna akili, unafanya mambo ya kishamba sana brother. Sasa amekosea nini jamani? Huyu anaitwa Official with Paul. Anasema kwamba huna akili wewe, unafanya mambo ya kishamba sana brother. Kwa kosa gani jamani kafanya kijana watu? Mnafanya mambo mengine sio poa jamani. Mnafanya maisha yanakuwa magumu. Unasema kwamba ambieni paka anajiita chui, akeka kutulia kabisa. Huyu anasema kwamba shida yako ni nini wewe unamuita mwenzako mshamba? Kwani amekosea nini? Hizo ni chuki ambazo hazina maana. Kuweni acheni makasiriko ya bure, mtakufa na viholo. Kwamba acheni makasiriko ya bure. Mwamba kaachia albamu yake, lakini anasema kwamba eti ni ushamba. Huyu anasema kwamba na wewe fanya vya kizungu. Anasema kwamba wewe fanya vya kijanja basi, kama wewe unaona ni vya kishamba ulivyofanya basi wewe fanya vya kizungu tukukubali. Basi kama unataka awe unataka na wewe nikujibu, samahani sikujui, mbona unaniomba kiki? Anasema kwamba tulia wewe mwenye akili. Anasema kwamba umefungua jana account ya Instagram ndio maana unatusumbua. Sawa bana. Anasema kwamba sawa wewe mjanja, Harmonize ni mshamba lakini yuko Marekani ujue. Wewe anasema kwamba wewe naona hapo anaanza kutukanana tu. Anasema kwamba bangi mbaya sana brother, acha ushamba. Kwamba bangi ni mbaya sana, acha ushamba. Wewe anasema kwamba hakuna albamu hapa, tumepigwa na kitu kizito kichwani. Albamu yenyewe Sioni hata kama ina ukali wowote, lakini albamu jamani, hii ni tunasema kwamba basi hapa inabaki ni judgment ya mtu moja moja. Ile mtu anaenda anaijaji sio kama hii ni kali sio kali, ni mmoja mmoja. Kuna watu ambao tumeona, mimi kwa upande wangu si nyimbo zote ni kali, lakini kuna baadhi ya nyimbo ambazo mimi nimezielewa kwa upande wangu. Kuna nyimbo ambazo nimezielewa, sio kama nyimbo kama 7 hivi nimeelewa nikasema kwamba yes, hizi ngoma ni kali sana kwa upande wangu. Ndio nyimbo zangu ambazo tutakuwa nasikiliza mara kwa mara, nyimbo kama 7 hivi. Kwa hiyo kuna nyingine mimi zile nyimbo ambazo nimeziona ni best kwangu, ni nzuri. Kuna wengine watasema kwamba hapana, hakuna nyimbo pale, hakuna nyimbo. Kila mtu anakuwa anachagua ya kwake. Unasema kwamba huna mziki mzuri unaongea. Okay, mziki mzuri siku zote unaongea. Konde Boy wewe ni noma sana na hongera sana kwa kuendelea kutuaminisha wewe ni msanii mkubwa. Unasema kwamba jeshi, unasema kwani usingemchokoza paka kwenye usia wako ungepungukiwa nini? Unasema kwamba shikamo Konde Boy. Unasema kuna watu wanaumia huku kaka, endelea kuwanyosha hapo hapo, kaza kamba brother, usiache hata kidogo. Unasema kwamba no question, brother wewe ni moto. Unasema kwamba mood. Unasema kwamba mtihani huu jamani, Konde Boy ni hatari sana. God bless you brother. Na Mungu kakuongoza na hakika utafika mbali zaidi. Endelea kupambana kaka. Unasema kwamba mtihani huu tena wa hatari sana, jeshi ni habari nyingine mjini, hakuna wa kusimama. Yeye mwenyewe anakuambia kwamba haters anajua watachukia sana, anajua haters watachukia kwa sababu yeye ni mtu mzito sana na hana muda wa kupoteza. Sasa hivi ameamua kukinukisha rasmi na ngoma yake imetoka. Unasema one question, one question, one question, one question, once more brother. Wewe ni hatari, wewe haufai kuigwa. Unasema kwamba why leo? Okay, sema sorry bro. Mimi sijakuelewa kabisa hii ngoma yako, sijaielewa hata kidogo. Okay? Unasema kwamba kikweli Harmonize unajituma sana brother, na Mungu akubariki sana. Endelea hivyo hivyo brother, mimi naamini utafika unakotaka kufika. Mwenyezi Mungu akuweke na akulinde zaidi. Unasema kwamba albamu kali sana hii, sijawahi kuona. Unasema kwamba mtaje. Wewe unasema kwamba du, Harmonize wewe unajua kukera hadi sio poa, unajua kukera hadi sio poa brother. Unasema kwamba naona sasa hivi ameamua kurusha madongo kwenda upande wa pili. Unasema kuna watu wanaumia. I say mimi nawapa pole sana wanaumia, maana Konde Boy ndo habari ya mjini kwa sasa. Konde Boy ndo habari ya mjini kwa sasa na hakuna yeyote wa kupinga kwamba Harmonize ndo habari ya mjini. Kwa upande hao ni mashabiki wa Harmonize baada ya kusikiliza albamu yake wanasema kwamba hakuna wa kusimama na Harmonize kwa sasa. Harmonize ni habari nyingine na hakuna kuja kumfikia hata siku moja. Ni kwamba hakuna kumfikia hata siku moja. Of course anafanya vizuri sana. Kila mtu anafanya vizuri, anafanya hivi, kila mtu anafanya kwa kiwango chake, anafanya vizuri kwa sasa, yuko vizuri sana. Hizo jamani ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani, dropisha comment yako sisi hapa, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kujiakishia na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily.